Watengeneza movie wa Marekani wameonekana wakiwa location bana, pamoja na kwamba moto unaowaka huko nchini Marekani kwa hivi sasa, watengenezaji movie hao basi wameonekana wakiwa location tena katika magorofa mbalimbali ambapo moto hauwezi kufika, lengo tu likiwa ni kupata footage au kupata video ambazo zitakuwa zinaweza kutumika katika movie mbalimbali. Ipo wazi watengeneza movie hao ni watengeneza movie wa makampuni makubwa makubwa, yani makampuni ya nchi ya Marekani, ambao kwa hivi sasa basi wako pembeni ya firefighters ambao wanahusika na swala zima hili basi la kuzima moto huko nchini Marekani. Hivi sio vikundi vya kuripoti wala sio vikundi ambao vinatumika katika television mbalimbali za huko Marekani. Hapana, hawa ni watengenezaji movie ambao kabisa ni professional. Nimetembelea kwenye akaunti ya filmmaking, nimekuta wanatengeneza wako katika location hiyo wakiwa na rekodi vipande hivi vya moto na sehemu ambazo zimekuwa zikiungua. Lengo tu likiwa ni kuhakikisha kwamba nchi mbalimbali zitaweza kupata kile ambacho kilikuwa kinafanyika, zitaweza kupata rekodi nzima ya kile ambacho kilifanyika katika mwaka 2025 huko California. Mpaka kwa hivi sasa ni ishara ambayo imeonekana wengine kupendezwa nalo, lakini pia wengine wakisema kwamba tunaomba tupate kila kitu kilichotokea kwa mwaka 2025 na majengo tofauti tofauti yaliyoungua. Msitupe machache, msitupe vichache vichache ambavyo mtakuwa ndo mmevipata tu. Jitahidini kushuti kila kitu ili na sisi tuje kuwaonyesha watoto wetu kile ambacho kimetokea kwa mwaka 2025 tukiwa tunauanza mwaka huu. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika kaunti za huko Marekani kulingana na yale ambayo yametokea, hususan swala zima la moto unaounguza nyumba mbalimbali huko California. Mimi ni CUZO. Bye bye for now.